Katika moyo wa Afrika kuna nchi ya Rwanda, nchi yenye milima na watu wenye uvumilivu. Lakini mwaka 1994 nchi hii nzuri ilivunjwa na moja ya sura za giza katika historia ya binadamu, na hiki si kingine bali ni mauaji ya kimbari ya Rwanda. Katika ghasia hiyo kuna mtu mmoja alisimama, aliyetumia ujasiri na akili yake yote kuokoa maisha ya Watusi na Wahutu, familia zipatazo 1268. Hii ni hadithi ya Paul Rusesabagina, shujaa aliyebadilisha hoteli kuwa ni mahali pa matumaini. Mimi ni Frank Damas. Paul Rusesabagina alizaliwa Juni 15 mwaka 1954 huko Gitarama katika nchi ya Rwanda. Akikulia katika familia ya kawaida, alijifunza maadili ya kufanya kazi kwa bidii pamoja na huruma mapema zaidi. Baada ya kumaliza masomo yake, Paul alifanya kazi katika sekta ya utalii na hatimaye akawa meneja wa hoteli iliyofahamika kama Hotel des Mille Collines huko Kigali, Rwanda. Hakujua kwamba ujuzi wake wa ujasiri na usuluhishi ungeokoa maisha ya watu wengi siku moja. Aprili ya mwaka 1994, mauaji ya rais wa Rwanda yalisababisha wimbi la vurugu lililoifunika nchi hiyo. Watu wa kabila la Wahutu waliwalenga watu wa kabila la Watusi na mitaa ya Kigali ikajaa damu. Katika hofu hiyo, Paul Rusesabagina alikuja kuwa katikati ya ghasia akiwa meneja wa hotel iliyofahamika kama Hotel des Mille Collines, na akaamua kufanya uamuzi mkubwa wa kuibadili hoteli hiyo kuwa ni kimbilio la wale waliofukuzwa na vurugu. Kwa ujasiri na harakati za haraka, Paul alitumia uhusiano wake na ustadi wake wa kusuluhisha katika kulinda Wahutu na Watusi wanaokadiriwa kufikia familia 1268. Alitoa hongo kusuluhisha ili kuwaweka wauaji mbali na raia. Hoteli aliyokuwa akiisimamia ikawa taa ya matumaini katikati ya giza, na Paul akaonekana kama mfano wa uvumilivu wa binadamu. Kwa siku 76 Paul Rusesabagina na wakimbizi walikabiliana na changamoto nyingi. Chakula na maji vilikuwa haba na hatari ya vurugu ilikuwa kila wakati. Hata hivyo, Paul alibaki imara akitumia kila rasilimali aliyokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba kila mtu alikuwa salama. Uongozi wake na huruma yake viliwapa matumaini watu katika wakati ambao ulikuwa ni mgumu zaidi. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 1 waliuawa kutokana na mauaji hayo ya kimbari. Hatimaye, Julai mnamo mwaka huo 1994, mauaji hayo yalikoma na wakimbizi waliondolewa, wengine wakikimbilia katika nchi ya Tanzania. Matendo yake Bwana Paul yalikumbusha ulimwengu kwamba hata kukabiliwa na uovu usio na kifani, mtu mmoja anaweza kufanya tofauti, japokuwa pia wapo wanaomkosoa kwamba hakuwapokea na kuwaficha Watusi kama alivyofanya kwa Wahutu. Ushujaa wa Bwana Paul Rusesabagina ulimpa sifa ya kimataifa, akatwaa medali mbalimbali ikiwemo medali ya uhuru ya rais. Hadithi yake iliyokuwa maarufu hatimaye iliwekwa kwenye filamu Hoteli Rwanda, ikaleta uangalizi wa kimataifa na watu wengi wakaielewa hofu ya mauaji. Kwa Paul, tuzo ya kweli ilikuwa ni kujua kwamba alikuwa ameokoa maisha na kuwawezesha wale waliofukuzwa kupata matumaini. Leo hii Paul anaendelea kusimamia amani na haki, akitukumbusha kwamba hata katika nyakati za giza binadamu anaweza kushinda. Urithi wake ni ushahidi wa nguvu na ujasiri na huruma na roho isiyovunjika ya binadamu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Frank Damas.